Viongozi nyinyi mnawatetea
Kitu kilichoniuma zaidi
Tuangalie huku sasa, mambo vipi?
tu. Ukweli mnawatetea.
Mchezo umeutazama.
Msitetee ujinga.
mchezo tumeuangalia, tumecheza.
Eti tatizo msemi ukweli kweli. Nyinyi kwa sababu muumii, nyinyi mnakula zenu hamuumii.
Tumejaribu kipindi cha pili kucheza, kipindi cha pili tumecheza yani tumecheza kama vile sio timu yani.
Sisi tunaumia.
Yaani mimi nakwambia kitu kimoja. Sisi hapa kama sisi hatuna kikosi, yani sisi tuna kikosi, yani tuna kikosi A, kikosi B hatuna.
Yote haya mnasema baada ya Simba hii leo kupoteza?
Ni kweli. Ni kweli. Yaani kwamba sisi kama sisi tumecheza, lakini kwa uwezo wetu.
Hamna lolote kiongozi tuseme tu ukweli.
Kwa uwezo wetu ndio tuliocheza nayo.
Tusiteteane.
Timu tuliocheza nayo na sisi imetuzidi.
Tusiteteane hivyo.
Sisi kama sisi hatujashikana.
Tusiteteane hivyo, hata mkituchukia tuchukieni tu.
Unaiona Simba imekosea wapi labda?
Lakini tusiteteane kwa namna hivyo.
Sehemu ya katikati. Yaani Kanuti na Mzamiru hana mbadala wake. Akitoka Mzamiru na Kanuti timu hamna kiungo katikati. Kidogo bora Mkude, lakini wasa wadogo. Mtu ambaye amezidiwa timu ya katikati imekufa, mtu anachukua mpira anapoza kweli. Lazima vitu vingine tuangalie ukweli. Yaani tusimlaumu wachezaji, tusiwalaumu wachezaji wala tusiwalaumu makocha.
Unabolonga kaka.
Wanaotuletea nani wachezaji ni viongozi. Kama wenzetu, mimi nakwambia kitu kimoja. Wale Vipers japokuwa wanafungwa, lakini Vipers wasajili wachezaji ambao wamekamilika. Ndio maana sisi tunashindwa kuwachukua kirahisi.